Ni saa chache tu tangu ambapo mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ametangaza rasmi kuachana na klabu hiyo Dejan, ambaye kwa namna moja ama nyingine ameongea mengi sana kwenye ujumbe ambao ameutoa. Ni ujumbe mfupi lakini una maana kubwa, ndio maana nikasema ameongea mengi. Ni kuhusiana na yeye kutoa taarifa ya kwamba kulikuwa na sintofahamu ndani ya makubaliano ya kimkataba, kwa maana yale aliyohitaji hayakutimizwa yote, ndio maana akaamua tu avunje mkataba na klabu hiyo. So baada ya hapo klabu ya Simba Sports Club haijatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo, kwa sababu kama unavyoelewa makubaliano ya kimkataba pale ambapo yanafikia hatua ya kuvunjwa inakuwa ni baina ya pande mbili, kati ya yule ambaye amesaini mkataba na yule ambaye amesainishwa mkataba. Kwa hiyo Simba wao bado hajatoa statement kamili kuhusiana na hilo, lakini tayari Dejan ameweza kufafanua kwa kina. Kwa hiyo nadhani Simba anatafuta namna sahihi ya kuja kulielezea hili likoje na wao kujisafisha kama klabu dhidi ya tuhuma hizo ambazo zimeelezwa na Dejan kwamba hakukuwa na matimizo ya mahitaji kwenye mkataba wake. Sasa bwana, hipo hivi inaaminika kwamba klabu ya Simba Sports Club inataka kufanya usajili wa haraka zaidi wa mchezaji Céaser Lobi Manzoki ambaye anakipiga kule nchini China. Ripoti za awali zilikuwa zinasema kwamba mchezaji huyo angeweza kukaa huko China kwa muda usiopungua wa miezi 3 kwa ajili tu ya kujiunga na Simba baada ya mkataba wake kuisha, lakini mambo yakawa tofauti kidogo. Baada ya kwenda huko China, Simba inafikiria namna ya kumfanya César avunje mkataba na klabu hiyo ya China ili wamsajili kama mchezaji huru na baadaye wamtumie kwenye mashindano ya kimataifa. Unafahamu kwamba mchezaji akisajiliwa huru anaruhusiwa kucheza mashindano mbalimbali kama jina lake halikusajiliwa hapo mwanzoni. Kwa hiyo Simba inafikiria kumrudisha Céaser Lobi Manzoki kwenye dirisha hili kama mrithi wa Dejan Dragojevic. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini kumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana bwana na asante kwa kunisikiza pia.